Ingieni msituni, angalia upinde au Waarabu au wachoma.
Na ninasikia kuna mgogoro umeshaanza kule Tanga baina ya Wamasai na wakazi wa Tanga, kwa sababu asilimia kubwa Wamasai wengi wao wanapenda sana maeneo makubwa ya kufuga na kulima. Sasa wao ni kufuga, kufanya ufugaji. Migogoro imeshaanza kule Tanga, fuatilieni, tutakuja kuelewana tu hapa. Asante.
Migogoro imeanza ndio, Watanga wakulima, Wamasai wafugaji. Wafuga hawa mifugo wanaenda kula mazao ya kule kwa wakulima. Vurugu inaanza hapo, watakuja kuuana. Wamasai hawachelewi kukukata na panga, wale kule na wenyewe wataalamu wa uchawi watajuana wenyewe. Mimi kwanzia juzi nimeshawaambia Wamasai wachangamke. Unakuja kuchukuliwa, unaondolewa kwenye eneo lako, unapelekwa kwenye eneo lingine. Makaburi yenu matambiko mnaenda kuyafanyia wapi? Sisi tunawajua hao Wamasai ni watu hawana Ukristo wala Uislamu, ni wazee wa ibada za kimila. Ukishaondolewa kwenye ardhi yako mama, hata ukienda kuomba Mungu anakupokea nani? Matambiko unayafanya sehemu gani? Wamasai hacheni kuzubaa, nawaambia. Haya, nyie jideini tu, mnajua kupandisha morali kwenye vitu vya kijinga.
Umesikia Damimi?
Pambaneni nchi yenu. Niambie nani Chununu?
Damimi. Yeah.
Ngoja kwanza umsenge mwingine ni huyu, nchi imeoza hapa. Huyu ungemkuta ni mchawi sasa hivi hapa tunashirikiana naye mimi. Tuendelee Chununu.
Yaani swala la Wamasai sidhani kama linapaswa tuwaachie peke zao. Yaani hatupaswi tuwaachie peke zao kwa sababu kama hivyo wanapelekwa nje, wanapelekwa Tanga, alafu pengine wanapelekwa Tanga ndo kama hivyo kunakuwa kuna vita, alafu wanakopelekwa hakuna miundombinu, hakuna maji, hakuna yani mifugo inakosa mahali pa kwenda kula. Sasa kama huoni kama kwamba serikali inatengeneza vita yani ya wananchi kwa wananchi, mwisho wa siku itakuja yani ni vita ambayo ya ukabila kati ya Wamasai na Wasambaa. Yani tunarudi kule ambako Nyerere alipokuwa anapakataa kwamba yani vita ya ukabila haihitajiki, yani Tanzania au tuseme Tanganyika haihitajiki. Sasa kama tukisema kwamba eti tunawaachia kwamba Wamasai kwa sababu ni wenyewe ndio wenye ardhi yao wapambane wenyewe kwa wenyewe, sidhani kama inakuwa ni sawa. Tunapaswa tupambane wote, kwa sababu leo kwangu, leo kesho, kesho kwako, kwa sababu wale Wamasai wanavyoletwa kwenye ardhi ambayo labda maybe wametolewa Ngorongoro wakaletwa kwenye ardhi yangu ambayo labda mimi nipo huko Tanga. Sasa pale huoni kwamba tunaanza sasa kutengeneza vita sisi wenyewe kwa wenyewe, nanili sehemu pa kulishia mifugo ni shida, kwa hiyo inabidi wakale mazao ya watu wengine. Kwa hiyo nao pia inakuwa nao sio vizuri, na maana tunajikuta kwamba yale matatizo yanatukuta sisi sote. Yaani inakuta sio kwamba yanakuta Wamasai peke zao, no. Yaani yanatukuta sisi wote. Yaani hayo matatizo. Kwa hiyo sioni kama ili swala la Wamasai tunapaswa tuwaachie peke zao eti wapambane wenyewe. Tunapaswa ni wote, ni Watanganyika wote kwa ujumla, tunatakiwa tupige kelele kuhusu hili swala la Wamasai kunyanyaswa Tanzania, kunyanyaswa Tanganyika. Tunapaswa wote tuinuke na tukemee na tupige makelele na pia tuwatetee, ikiwezekana kama tuna uwezekano wa kupigana nao vita, tupigane nao vita. Lakini pia nimesikia ushauri kwamba yani kwa nini wale wanani wanaokuja kama ni Waarabu ni kwa nini Wamasai wasingekuwa wanafyatua mishale huko huko, wamekuja kutalii Masai, kaeni andaeni mishale yenu ya sumu nini, yani mnataka muwafyatue, yani mpaka wenyewe kwamba waogope sasa kwamba tukienda kule tunafyatuliwa hivi na hivi. Yani inapaswa iwe hivyo, kwa sababu ili swala la kusema tutakuwa watu watanyamaza kimya, sijui watakuwa wana nini, japo na wao pia wanapitia manyanyaso nao serikali, unajua tena nakumbuka kuna kipindi fulani kile wengine walipigwa mpaka risasi, ng'ombe zao zikapigwa risasi zikauliwa, na hii serikali ya Samia. Kipindi kile ambacho wanahamishwa by force Tanga kwenyewe wakaambiwa kwamba sijui kuna nini, kuna kila kitu, wanafika kule ni tabu tupu. Wamasai wengine walikufa kutokana na mazingira ambayo hawajazoea, wamezoea mazingira yao ya kule Ngorongoro, wanajua sehemu zao za kwenda kuwalishia mifugo yao. Wamefika Tanga mahali pa kulishia mifugo hakuna, mifugo mingine ikafa, alafu pengine miundombinu hakuna kama maji kama nini, kwa hiyo ikawa ni tafrani. Kwa hiyo yani ile swala la Wamasai, yani tunapaswa ni sote tupambane, yani ni sote, ni Watanganyika wote tunapaswa tupambane, sio swala la kuwaachia Wamasai peke yao. Yangu ni hayo tu jamani.
Chununu, unaeleweka, hatuwezi kuachia hilo swala peke yao. Ila sasa Mimi huwezi ukanikuta mimi napigwa na mume wangu afu ukaja tu kuingilia kuanza kupambana kupigana na mume wangu bila mimi mwenyewe kupambana au bila mimi kuomba msaada.
Nipo juu.
Wamasai wanatakiwa wachangamke au morali, naamini wana nguvu kuliko hivyo vizee vyao ambavyo vimebakiza miaka michache ya kufa.
Nipo juu. Sikiliza Damimi. Damimi, unaenda kwenye ubaguzi.
We.
Wallahi unaenda kwenye ubaguzi ukisema kwamba eti
Yaani kwenye ubaguzi hujanielewa mada yangu. Nisikilize, unanipoteza. Iko hivi, kama juzi ulisikiliza hiyo press ya hao viongozi wanasema waliongea na viongozi wao wale wa Kimasai, yaani ile tume iliyotengenezwa, ikaonekana kwamba wenyewe serikali waliwahamisha eti bila wale kuwapa taarifa.
twende.
So nakumbuka juzi kuna Mmasai tulikuwa naye hapa, tukawaambia waitishe kikao waongee na hao wakubwa wao, yani si Wamasai wanakuwaga wana wale viongozi wao wa mila wanaowaheshimu, wawaambie kabisa huo ujumbe hatuutaki. Kama wale viongozi wa mila wakijidai wanawauza, tumewaambia kabisa waanzishe vita, sisi tuko tayari. Yani waanze kupigana, waanze kuwaua hao viongozi, wakipelekewa polisi, mimi niko. Yani hatuwezi kukubali kuwaacha peke yao, lakini tunataka wao wajipambanie. Maanake sisi tunaweza tukaanza kupiga kelele, alafu wenzetu tukaona wamejengewa vichuguu vyao, maanake wanakaga nao kwenye vichuguu, hata sio nyumba huko Tanga, wakapelekewa na mifugo yao, wenzetu wakakubali, alafu mimi na wewe huku tukabaki tunawapigia kelele, wenyewe wamerelax. Action inatakiwa ianze kwao, waanze kuongea na viongozi wao. Kama nyinyi mmeita hao viongozi wa CCM, mmewaambia kwamba sisi mlituhamisha bila kukubali, mlituhamisha bibi sisi bila kupewa makazi, mlituhamisha sisi bila kupewa pesa, hivi na hivi, hatutaki. Wawaambie kabisa hicho kitu mlichokifanya ni makosa. Sisi hapa ni ardhi yetu mama, hatuko tayari kuiacha ardhi yetu. Sisi tumezaliwa hapa hapa na tunataka kufa hapa hapa. Sisi tukiona wameshaanza kuongea pale, na sisi ndo tutakapoanza kupiga kelele, lakini sio tunapiga tu kelele, Wamasai wamerelax. Siwezi kusema ninaweka ubinafsi wakati pia tarehe 29 ilikuwa ni swala la wote tunatakiwa kuandamana. Nakumbuka walianzaga kutuonyeshaga moto, Wamasai wanaandamana wanaandamana, video tukaanza kuzipampisha kwamba tarehe 29 tunatoka na Wamasai wanatoka. Mwisho wa siku ulimwona Mmasai gani aliyotoka zaidi ya sisi wenyewe kutoka kwenda kupambania tukayapata tulioyapata. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi Wamasai wakati tunawapigia kelele ni muda na wao kutuonyesha kwamba hicho kitu hawajaridhika nacho, hawakitaki, waanze kujipambania huku na sisi tunawapigania. Sio sisi tunatoka tu kujipigania wenyewe. Ehe, kuna ambacho nimeenda tofauti.
Mimi ukumbuke kwamba umesikia?
Msubiri, haki wapewe nini? Hakuna kukubali kuama.
Ni mwenyewe kuna comment inasema ukumbuke kwamba pia Wamasai nao walipambana sana na wakauawa. Ukumbuke hivi kuna kipindi kile ambacho walikuwa wanapambana kweli kwenye ardhi yao na wakapata adhabu
Mbona
Mbona sijawahi kusikia Mmasai kampiga polisi mkuki?
ya kuuawa na risasi.
Mimi sijawahi kusikia Mmasai kampiga polisi mkuki. Yaani mimi nataka nione polisi kamkunguta na I mean Mmasai kamkunguta polisi mkuki wa kiuno. Yaani hapo nasema yes, huyu Mmasai
Kwa
29
alipambana.
hiyo
waliuliwa.
Kama walivyoweza kupambana Zanzibar mwaka huo huo, kama waliweza kuwakungutia kipigo polisi Zanzibar mpaka serikali ikawaomba wakatulizwa, msipigane, msiwapige hivi Wamasai bla bla, wasifanywe hivi.
mimi
Kama waliweza kuitingisha serikali kiasi kile, polisi wakawa wanakimbia kama wamechanganyikiwa. Ninaamini wakienda kule wale hawakuja na risasi wale, yaani achana na kitu kinaitwa ardhi mama wewe. Yaani kuna hata ile movie tuliangaliaga ile inaitwa hapo nini nini, yaani yule kijana alikimbizwa msitu anaujua yeye. Yaani mimi najua polisi wanakuja njia ndio hii hapa, lazima waje. Mimi nimejichimbia kishimo changu, tuko hapo kama 10. Polisi wanakuja, sisi tumefyatua matairi yao ya magari na mikuki au mishale kadhaa, wakati wanahangaika sisi tumeshawalipua viuno. Tukipata tu taarifa Masai wamewapiga mikuki mitatu au mitano polisi waliokuwa hivi labda na wenyewe wakashambuliwa na risasi. Yaani sisi tunajua kabisa kwa nini Wamasai wamepiga wale polisi mikuki, ni kwamba walikuwa hawataki kitu moja mbili tatu. Niambie Jackie.
Mimi ngoja nimkumbushe Chununu. Mimi nilikuwa nimeishi Malinyi mkoani huko kwa Wasukuma. Wasukuma wengi sana wako Malinyi. Kuna kipindi siku ilikuwa kipindi si cha nani. In short siji yani mimi hata kipindi hicho sijui hizi harakati. Walikuwa wanahamishwa Wasukuma na wenye ng'ombe wengi, kama watu wana kumbukumbu hizo, kama watu walikaa kijijini hivi. Walikuwa wanahamishwa Wasukuma wenye ng'ombe wengi, wengi sana, yani walikuwa wanakimbizana usiku hatulali, wanahamisha ng'ombe. Mapolisi wanakuja wanakamata. Ukikuta na mifugo mingi, ng'ombe zilizozidi 100 au 50 wanawaua. Utakuta ng'ombe wanawakamata, wanawaua, wanawachinja. Yani ng'ombe ulikuwa mnaenda kuchukua nyama hadi kilo za 2000 2000, 1000, sio shida zao polisi. Kwa hiyo
Na tunaweza tukawaamshia wakatutenga. Wewe imagine, walianza kutuonyesha vuguvugu, tukaanza kusema yes, maandamano yameanza Arusha kabla tarehe 29 hivi na hivi. Ikajaga tena ile vurugu ya mwendo kasi, watu walipiga sana mwendo kasi.
Sasa tumkaribishe kwanza ndugu yetu hapo juu hapo. Tumkaribishe ndugu yetu hapo juu Jacob.
Jacobo, karibu.
Oh, asante na asante. Niko hapa sasa. Kuna mtu anaweza kaendelea hapo make niko nimeshakaribia nyumbani, niko barabarani hapa dakika 2 3 hapo niendelee. Kama kuna mtu anaweza kaendelea hapo lakini.
Naomba niendelee.
Ni Uhuru unaendelea ama ni Jaki? Huyu Jaki kapotea wapi?
Ni Uhuru, naona Jack sijui hayuko tayari.
Endelea Uhuru.
Aya. Sasa mimi kwenye hilo swali la Masai mimi nilitaka kusema hivi. Wanasema ukiwa unakaa kwenye nyumba ya nini ya vioo usirushe mawe. Unaona? Kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu sisi hapa wote, yani inamaanisha wote kwa ujumla, Watanzania wote tumefiwa. Tumefiwa na ndugu zetu ambao waliuawa tarehe 29, 30, 31. Na bado tuko hapa. Unaona? Tuko hapa inamaanisha kwamba hatujaandamana, yani kudai hizo haki zetu ambazo zilichukuliwa kwa hizo siku tatu. Lakini tumeenda kuomba msaada wapi? Kwenye mashirika ya kimataifa huko UN, sijui Commonwealth nini. Tumeshinda tukipiga kelele, tumeandika barua nyingi sana kuomba msaada. Sasa wale watu wangesema nyie, kama nyie hamuingii barabarani kujipigania na sisi hatuwezi kuwasaidia, sisi tungekuwa wanani? Pointi yangu ni kwamba hatuwezi kuwaachia Wamasai hilo swala peke yao. Yaani hatuwezi. Tukisema kwamba haya yamekukuta wewe, kama huanzi wewe sisi hatuwezi kukusaidia, hatutofika mbali hata kidogo. Na hiyo ndio CCM inataka. Hiyo divide and rule, kwamba tugawanyike ndo wao waendelee kufanya mambo yao. Unaona? Kwa hiyo lazima tuungane na Wamasai, lazima tuwasaidie kupigania haki zao. Endapo kuna mambo sisi tunayafahamu, wao hawayafahamu. Kwa hiyo lazima tusaidiane kwa hilo. Na isitoshe, Wamasai wameshaandamana, walipambana sana na serikali, walipambana sana na mapolisi walipoenda kuhamishwa kule. Walipambana wale, hawakuchukuliwa ovyo ovyo. Lakini serikali iliwashinda nguvu, bahati mbaya, kwa sababu serikali ilikuwa na mitutu, Wamasai hawana. Wakaenda kinguvu nguvu, sio kwamba waliambiwa haya mnahama mnaenda sehemu fulani wakakubali tu kiolela. Hapana, wale walionesha camp, yani walionesha resistance, hawakutaka kwenda kabisa. Kwa hiyo inabidi tukumbuke jamani, tukianza yeye Wamasai wajipiganie ndio sisi twende. Sisi wenyewe tuko hapa tumefiwa ndugu zetu kibao, lakini bado tumekaa hapa kama mazezeta. Sasa itakuwaje tuanze kuwasemea Wamasai? Hiyo ndio ilikuwa point yangu.
Tumekaa kama mazezeta shwari.
Niseme kitu kingine, nijazie kwa Uhuru hapa. Kwa hiyo ndio maana tukasema, ina maana tukisema kwamba Wamasai ndo waanze, ina maana tunawafanya wale kama sio Watanganyika. Ina maana unataka kuniambia hivi, kabila la mfano kabila la yani let's say labda Wanyamwezi. Wanyamwezi wale ni Watanganyika, alafu watakuwa wanaonewa, tutasema wale kwa sababu ni Watanganyika, ni Wanyamwezi, wapambane kwanza na vita na vita vyao, alafu sisi labda Wachaga ndo tuingilie. Hiyo nayo haijakaa poa. Yaani ndo kama tunavyofanya kwamba tuseme kwamba Wamasai ndo waanze vita vyao wenyewe, alafu ndo sisi hapa tuingilie. Ina maana wale tumewatenga ni kwamba yani tumewatenga kama vile sio Watanganyika, wale ni watu wengine tofauti. Ina maana ndio maana nikatolea mfano kwamba huwezi kuniambia eti mimi hapa ni Mnyamwezi na vita kwangu Unyamwezini, alafu uwe Mchaga ukaniambia kwamba yule Mnyamwezi aanze vita vyake mwenyewe, alafu mimi Mchaga nitaenda nitamsaidia baadaye. Hiyo nayo inakuwa haijakaa sawa. Uone kama kutakuwa tunatengeneza tena kale ka ubaguzi fulani kwa sababu eti ni Wamasai waanze vita vyao wenyewe. Hiyo nayo haijakaa poa. Au mimi unaonaje?
Ngoja niseme kitu kimoja.
Nadhani hatujaelewana nilichokuwa naongea. Nimesema hivi, Wamasai hatuwezi kuachana nao. Wamasai tutawashikilia mpaka tone letu la mwisho.
Ila kwa hizi spichi zilizotolewa juzi, Wamasai wanatakiwa waitane na viongozi wao kwamba viongozi sijui wanaitwaje, maana sisi tunajua vijana ndo morali. Kuna kitu kinaendelea huko serikalini, moja mbili tatu. Wamesema watu watume walivyokuja kufanya uchunguzi. Nyinyi mliongea mkasema ni kwamba tulihamishwa kwa nguvu, hatukupewa kitu tulichokuwa tunataka, hatukuonyeshwa eneo gani tunaenda kukaa, wala hatukujengewa vijumba vyetu, bla bla bla. Hii mada inakuwaje? Na sisi vijana hatuko tayari kuiacha ardhi yetu mama. Yaani wakishaanzisha tu mkutano na viongozi wao wa kimila, viongozi wa kimila tukiwaona hawako na wao sawa, wamepiga tu kelele, sisi tunalinyaka hilo. Baada ya hapo, ikitokea hawa serikali wakataka kwenda kuwafanyia vurugu, Wamasai tumeshakubaliana sasa hivi. Kwani sisi tunafanya taharuki wao wasifanye? Kwani sisi tunaunguza mpaka viwanda Wamasai wasifanye? Ikitokea polisi ameenda na mjegeje, mimi na mkuki, yeye mtaalamu wa kulenga shabaha, mimi mtaalamu wa kulenga shabaha. Vita ni vita mura, hakuna kupoa. Simaanishi kwamba tutasubiria Wamasai wamefatwa, wameenda kufanya vurugu hivi, wamenini. Hapana, tunataka waanze kuongea wao kwamba viongozi wetu, kwa nini mmeongea kitu moja mbili tatu na sisi hatuko tayari? That is my point. Labda tena kama mtakuwa hamjanielewa.
Mimi nadhani tumekuelewa.
Yeah.
Chununu, nataka kuongea kwanza.
Okay.
Okay. Nadhani tumekuelewa. Mimi sorry. Mi naelewa pointi yako. Wewe maboi, acha kukisikisi watu bwana. Pointi yako naipata mimi, nakuelewa, lakini bado I don't agree with you. Yani sikubaliani na wewe kwa sababu inabidi tukumbuke pia Wamasai ni watu wa aina gani. Sio kwamba jamii ya Wamasai haina yani wasomi sana ambao wanajua haki zao, wanajitambua kisana, watu ambao wanajua kwamba hapa sijui tufanye nini. Hiyo jamii ya Wamasai wengi wengi, na ukiona sasa hivi wamegawanyika sana. Kuna Wamasai ambao wanakaa mjini kama hapa tuliwaalika kwenye mkutano wetu huu wa juzi. Sasa wakakataa, wakasema hayo mambo hayatuhusu. Unaona? Sasa kuna lile grupu jingine ambao wanakaa vijijini huko. Sasa lile grupu lilikuwa linataka, lakini kwa mazungumzo yetu na wao hawakuwa na ule uelewa wa umuhimu wa kile kikao ilikuwa ni nini. Kwa hiyo wakawa hawaja participate kwa hicho kikao. Kwa hiyo Wamasai inabidi tuangalie hii jamii pia, ni jamii ambayo bado inahitaji usaidizi na bado ina develop, hawajaendelea kihivyo kama makundi mengine. Kwa hiyo hapo inabidi nalo hilo tuliangalie. Mimi hili ni jukumu kubwa, tukiwaachia jukumu kubwa hili peke yao, yani aisee, hatutofika mbali. Mi naona tungesaidiana kwa sababu tuko jamii nyingi Tanzania. Hawa wanaweza hiki, hawa wanaweza hiki, hawa wanaweza vile. Ndio mshikamano, na huo ndio mshikamano ambao Nyerere alitutengenezea. Sasa tukivunja huo mshikamano, mi sijui kama tutaelekea pazuri.
Uhuru, Uhuru, sitaki kukuumiza kichwa kama asubuhi, ila naomba tu nikuulize swali moja. Mfano, sisi tukaanza kuwapigania Wamasai, tunawatetea wasiondolewe kwenye ardhi yao hivi na hivi na hivi, alafu sisi wakati tunapiga kelele, wenzetu wakaenda kujengewa hizo nyumba zao za msonge huko Tanga, wakapelekewa wao na ng'ombe 1,000, wakaenda kuwekewa wa ng'ombe 2,000, wakapelekewa kila kitu wanachokitaka, afu tukaona wamepandishwa kwenye magari, wameridhika, wameondoka, wameenda. Sisi tutakuwa tumepata faida gani au tutakuwa tumesaidia nini? Yaani kama watashindwa kutuonyesha kama kweli wanahitaji msaada wetu, sisi tunaweza tukawapigia kelele alafu akachukuliwa. Sisi inaonekana yani sisi tunakuwa kama wapambe nuksi, yaani tumefanya kazi bure, kwamba sisi tutakuwa ndo tulikuwa tunawapandikiza Wamasai. Ni mfano wa diaspora mnavyohangaika huko nje kutupigania sisi watu tutoke tarehe 29 alafu tusingetoka, au kama vile tarehe 9 tulivyokwama, ikaja kuone kwamba ni nyinyi mnawalipa watu watoke kwa sababu ya kitu fulani kitu fulani. Yaani hauoni kama kuna kukatishana moyo, kuna kukatishana tamaa? Yaani ili watupe nguvu, siamini kama.